Utakapofungua Blender yako kwa mara ya kwanza utakutana na ili bango hili. Hili bango linaitwa splash screen. Hii splash screen inakupa uwezo wa kufanya settings za kwenye nini, za kwenye Blender yako. Kwa mfano unaweza kubadilisha lugha, language hapa. Unaweza ukaklik hapa ukaenda kuchagua lugha yoyote unayotaka wewe. Umeona, kwa mfano hapa kuna sijui English ni nini, zipo hizo. Haya, kuna unataka uwe unatumia shortcuts zipi, kama ushawahi kutumia labda hivi applications nyingine kama Maya, sijui Houdini nini nini hizo, kuna shortcuts hapo unaweza ukachagua labda industry compatible, hizo ndo za kwenye Maya ya wapi wapi huko, hizo programs nyingine, lakini sisi tutatumia Blender, shortcuts za Blender ili tuende sambamba. Alafu hapa kuna kuchagua kwamba huo una select kwa kutumia button ipi ya kwenye mouse yako, left ama right. Alafu space bar hapo unataka iwe inafanya kazi gani? Mimi nataka iwe hivi hivi ku play. Alafu theme, mimi nataka iwe rangi hii theme, kwamba iwe hivi rangi nyeusi hivi ili isitumize macho. Lakini hapa kama utapenda mwenyewe kuna hizi themes nyingine hizi kama Blender Light na kwa nyeupe hivyo. Alafu kuna Blender Deep Gray kwa namna gani hivyo. Alafu kuna Maya inakuwa na muonekano kama wa Maya. Alafu mini Modak kwa nyeusi kidogo. Kwa mimi hivyo nitapitia hizo nyingine. Mimi nimependa kuchagua nini? Chagua hiyo Blender Dark. Sawa, kwa ukishamaliza kuseti kila kitu hapa, lakini mimi nawashauri mwache kama mlivyoikuta, msibadilishe chochote. Lugha iwe English, hata kama nitakuwa naelezea kwa Kiswahili. Hata kama ukibadilisha hapa iwe Kiswahili, hakuna kitu kitabadilika, ni vitu vichache sana, na hata havitoleta change, yani haitoleta utofauti. Sawa. Kwa baada kufanya mabadiliko yako hapo, kama ukipenda huko in future utafanyaje? Utabonyeza continue. Ukishabonyeza continue, hiyo splash screen yako itabadilika sasa. Ikishabadilika huku itakuonyesha upande wa mafaili, unataka ufungue faili la aina gani, afu huku vitu tu vya kimtandao, yani kama unaweza kutafuta manual, muongozo ule na namna ya kutumia Blender, tutorials, videos kama hizi ambazo natengeneza mimi, support, user communities, nini, Blender website, nini hivyo vitu vya kimawasiliano huko mtandaoni unavipata huku. Alafu huku ukitaka kufungua sasa faili lako kwa mara ya kwanza, unataka ufungue faili la 2D animation, unataka ufungue la sculpting, VFX, video editing au general. Sisi tutaenda kwenye general. Baada ya kufanya hivyo, tunakutana na mambo mengi hapa kwenye Blender, si ndio? Kama ndo mara yako ya kwanza unaweza ukachanganyikiwa hata wapi pa kuanzia. Hivyo basi usijali, mimi niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kuanza na kumalizia. Blender imegawanyika katika sehemu kuu nne, yani ina madirisha makuu manne. Sawa, ukifungua utakutana na sehemu zake kuu nne. Kuna hii sehemu kubwa ambayo hii sehemu inaitwa 3D viewport, ambapo hapa kazi zako nyingi utazifanyia hapa. Nini, kuedit edit, kumodo, kufanya animation, nini nini, vitu vingi utavifanyia katika hii 3D viewport, katika ile dirisha kubwa. Tukiangalia upande wetu wa kulia juu kuna ile dirisha dogo hili. Hili dirisha dogo linaitwa outliner. Sawa. Hii outliner kazi yake ni kuonesha taarifa Katika mpangilio wa kushuka chini. Yani kwa mfano tukikliki hapa juu ilipo kasa hapa kuna hii kitu inaitwa collection. Collection ndani yake kuna vitu hivi ambavyo hivi vitu ndio hivi vitu ambavyo vinaonekana ndani ya 3D viewport, sawa. Kwa hiyo hii ni uwakilishi wa vitu vinavyopatikana ndani ya 3D viewport katika mamlaka, katika mpangilio fulani wa mamlaka. Kwa hiyo hivi vitu vipo katika collection moja. Kwa hiyo collection ndio inabeba hivi vitu vitatu, kwamba kuna cube ili box ili, kamera, kuna kamera yetu hii hapa hiyo, alafu kuna light hii hapa, sawa. Ehe, kwa hivi vyote vimewakilishwa katika hii outliner kutoka katika 3D viewport, sawa. Na tukishuka chini ya outliner kuna ili dirisha jingine. Ili dirisha lenyewe linaitwa properties, sawa. Properties. Sawa, hii ndio inatumika kuedit muonekano wa kitu chetu tutakachokiunda hapa. Kwa mfano kupaka paka rangi, kufanya ionekane kama ni nguo, kama ni nini, huku vyote tutavipata huku, tutakuja kuona zaidi baadaye. Alafu kuna hili dirisha ambalo limejificha huku chini, hili chini ya viewport ile ambayo nimelinyanyua. Hili dirisha linaitwa timeline, sawa. Hili dirisha linaitwa timeline. Hili lipo kwa ajili ya ku play animation au video playback, yani for playing back animation au video, pia na kufanya animation pia, yani kutengeneza animation yenyewe. Kwa hiyo ile simple animation, ukitaka kutengeneza simple animation ya kitu chako unaweza kukitengenezea hapa, ila kuna baadhi ya madirisha tutaona huko mbeleni unaweza ukayaweka hapo kwenye screen yako ukawa unatumia kwa ajili ya complex nini animation, sawa. Kwa sasa haya madirisha kwa kitaalamu yanaitwa editors, ni editors. Kwa editors kama mnaelewa, editors maana yake ni vitu vya kufanyia editing, yani kwa ajili ya kufanya editing. Kwa hiyo haya ni madirisha tofauti tofauti yenye kazi mbalimbali za kufanya nini editing, sawa. Haya. Kama nilivyowaambia madirisha yako mengi, si ndio? Madirisha yako mengi. Kwa hiyo ukitaka kuyaona madirisha mengine, ukipeleka kasa yako hii, hiki kidubwasha ambacho nakitembeza hiki, ukipeleka kwenye kona ya dirisha ambalo upo kwa wakati huo, si ndio? Dirisha lolote hapo juu tuseme, ukipeleka kwenye kona yake, kwenye hivi vialama hivi vyenye kimshale kinachoonyesha kushuka chini hicho, sawa, kwenye vialama kama hivi, si ndio? Ukiklik hapo inakuja kuonesha editors hizo nyingine, yani haya madirisha mengine, sawa, ya kufanyia editing, sawa. Kuna madirisha mengi tu, kuna shader editor, geometry node editor. Kwa ukitaka hapa, kwa mfano ukitaka kubadilisha hii 3D viewport kwenda katika editor nyingine, unakuja hapa juu, una click, ukiklik unachagua hapa unataka ipi. Mimi nataka clip nini, movie clip editor, na click tena hapa, umeona inakuja hii hapa. Kwa nikitaka tena labda kuibadilisha tena nyingine, labda viende kwenye geometry node editor, naenda na click kwenye geometry, inayo inabadilika, sawa. Kwa na hizi nazo nyingine zipo hivyo hivyo. Kwa nikija hapa nikitaka labda hivi kuipeleka katika UV editor inakuja hivyo. Nikitaka kuipeleka kwenye 3D viewport nayo inabadilika inakuwa 3D viewport. Kwa hiyo hizi Blender haiko tu kwamba yani ni stagnant kwamba imeganda tu, hapana. Yani editor zake zinakuwa hivyo hivyo, hapana. Unaweza ukazibadilisha na unaweza hata ukazitembeza, si unaona? Unaweza ukazitembeza, unaweza ukafanya chochote kile. Kwa Blender ni very flexible, ndo uzuri wake. Yani uzuri wa Blender ni very flexible, alafu ina shortcut keys ambazo ni very fast. Sawa, iko very fast, ni rahisi sana kuitumia na ni rahisi sana kujifunza kuliko hizo nini 3D programs nyingine. Sawa, kwa hapa ngoja tuirudishe katika nini, sio outline na nini, properties. Tunairudisha kwenye properties, afu tuirudishe katika 3D viewport yetu kama tulivyoikuta mwanzo, afu tuendelee na mafunzo yetu. Haya. Kwa hapa leo tutadili na hii 3D viewport kwa sababu video Video ya leo nimepanga tujue namna tu ya kunavigate, yani ya kutembea ndani ya nini, ya kuzunguka na kutembea ndani ya nini ya Blender, ili baadaye tuje kuona sasa tunafanyaje kazi nyingine huko mbele. Sawa, hii itakuwa ni kama basic, kwa sababu mtu hawezi kufanya chochote bila kujua namna ya kufanyaje ya kuzunguka. Mshajua sasa hivi mpaka hapa kuna madirisha mangapi kwenye Blender. Madirisha mangapi hapo mengi, ila kwa sasa ukifungua utakutana nayo mangapi? Manne, ambayo ndo kuu utakuwa unashughulika nayo sana kuliko mengine hayo, au utakuwa unashughulika nayo tu kwa wakati fulani. Sawa. Haya. Tuanze na 3D viewport. 3D viewport yetu ukiangalia hapa ndani yake kuna vitu vingi, si ndio? Kuna huu upande wa kushoto, kuna hiki kibox, kuna hivi vitu hapa. Hivi vitu kwa pamoja, hii inaitwa ni toolbar, sawa? Hii toolbar yani ina contain vifaa ambavyo vitakuja kutusaidia kuedit. Kama ni hili box unataka ulishape kuwa kitu fulani, kwa hiyo utatumia hii toolbar ili kuedit hili box, sawa? Alafu tukiangalia upande wa kulia kuna hizi button na hii gizmo, hizi gizmo tuseme ni hizi button, sawa? Hizi button zitatusaidia kwenye kuzunguka. Sasa kuna navigate ndani ya viewport yetu, sawa? Hizi button ndo zitakazotusaidia. Alafu kuna hivi vitu ambavyo viko huku, sawa? Hivi vitu vitatu hapa. Hivi vitu ni kama tu vianzio, lakini unaweza kuvifuta na kuvirudisha, sawa? Hivi vitu, hii ni kamera hii ambayo nimeclick sasa hivi, hii ni kamera ambapo inaitazama box kwa sasa hivi. Alafu kuna hili ni box, sawa? Hili ni box letu, sawa? Hili ndo hapa, hiki ndo tutakachokitumia kukishape, kuunda kitu chochote ambacho tunataka kukiunda. Kuna vitu vingine ambavyo tunaweza kuvibadilisha hapa, tutakuja kuona baadaye. Badala ya kuwa box unaweza kuweka dunguli, unaweza kuweka sako, unaweza kuweka sphere, chochote kile ambacho kinaendana na umbo ambao kinakaribiana na umbo ambao na kile kitu ambacho nataka ufanyaje ukiunde, sawa? Alafu huu ni mwanga. Kwa sasa hivi huu mwanga ni aina ya jua, sawa? Hii ni sun, sawa? Haya. Tumeshaona hivyo. Twende sasa tukaone namna tunavyoweza kufanyaje kuna navigate. Bado sijamaliza. Huku juu kuna hii baya huku juu hii. Hii baya huku juu huku kuna contain vitu vingi, tutakuja kuona taratibu mbeleni. Ila ina contain vitu kama gizmo zenyewe hii hapa, unawasha na kuzima gizmo. Hapa hii ni overlays, yani kuonesha hivi vitu, hizi nyavu nyavu ni nini, ukizima unaona zinapotea, ukiwasha zinarudi. Kwa ukitaka kuona hivi vitu kama kamera viko wapi, sijui nyavu nyavu hizi ma dimension hayo ndio unaweza ukawasha na kuzima hapa, sawa. Afu huku tutakuja kuelewa zaidi baadaye. Kwa sasa hivi ngoja nipaache. Ila huku hapa ni aina ya views. Kuna wire view, kuna wire view. Umeona ile box tunaliona kama wire. Ukizima hapo, ukija hapa mbele hii inakuja ni hii wanaita solid view. Hii ni solid view kwamba unaiona katika hali ngumu. Afu kuna nini material view. Hii material view wakati unataka kufanya kupaka paka rangi zako ndo unaiona hivi sasa, inakuwa nyeupe zaidi, ujue hapo upo katika material view. Ila huku nyuma hii ya nyuma ni solid view, sawa. Hii ni material view, alafu hii ni rendered view kwamba unaona kikiwa nini kitu iko kikiwa kinapigwa na mwanga kinaonekanaje, kila kitu, sawa. Yani hapo ndo ukiwa katika zile nyakati za mwisho mwisho zile za ili uje ufanye rendering ndo unakuja katika rendered view, sawa. Ila sasa kwa sasa turudishe katika solid view ili kompyuta yetu iwe nyepesi. Ukiwa katika rendered view kidogo inakula CPU, sawa. Haya, turudi hivyo. Haya, tumesema leo tuna deal na navigation. Kwa hiyo tutaenda kudeal kwanza na hizi button zetu. Tutaangalia namna ya kutumia button pamoja na shortcuts zake, sawa. Kwa hiyo nitaanza na kuzoom, sawa. Nitaanza na kuzoom. Ukija huku upande wetu wa kulia kuna hiki kibutton hiki ambacho kimekaa kama kilenzi fulani hivi, kile cha maabara kile, Mliokuwa mnasoma nini chemistry au mliosoma chemistry na kufanya practicals kule maabara, kuna vile vilens vile mlivyokuwa mnajaribu kuunguzia karatasi sijui nini nini, hivyo sijui ni physics hiyo, sijui ni chemistry, tutajua huko huko. Hiki kilenzi ukikikliki afu ukatembeza mouse yako mbele na nyuma, Una zoom out, ukirudisha nyuma una zoom out, ukipeleka mbele una zoom in. Kwa hivyo ndo jinsi ya kufanyaje ya kuzoom in na out kwa kutumia hii gizmo hapa ama button. Sawa, ila shortcut yake sasa, shortcut yake ngoja niwaoneshe kwanza, niweke mic chini ili niwaoneshe. Alafu nimesahau, ngoja niwashe kitu hapa ambacho kitawasaidia kufanyaje kuona kile ambacho nakifanya au nakibonyeza huku kwa urahisi. Sawa. Sawa. Haya. Naombeni muwe mnaangalia hapa chini. Umeona kwa mfano nikibonyeza N hapa chini inaonyesha kama nimebonyeza N. Nikibonyeza M, umeona hapo chini inaonyesha nimebonyeza M, nikibonyeza M, nikibonyeza A. Umeona nikibonyeza A, umeona hapa chini inaonyesha kama nimebonyeza A. Nikibonyeza T hapa chini inaonyesha nimebonyeza T. Nikibonyeza moja inaonyesha hapa nimebonyeza moja, nikibonyeza mbili hivyo. Sawa. Kwa huko chini naombeni muwe mnaangalia hapa ili itakuwa inaonyesha kwamba nimebonyeza button ya aina gani. Sawa. Hivyo ngoja basi niweke mic chini ili niwaoneshe sasa shortcut ya kuzoom in na kuzoom out. Ukitaka kuzoom in na kuzoom out inabidi cha kwanza ubonyeze nini middle mouse yako. Ukibonyeza kama unatumia hii ni kwa wale ambao wanatumia mouse, sawa? Wanatumia ile 3 button mouse, yani yenye kibonyezeo upande wa kulia, yani right click, na kibonyezeo cha upande wa kushoto left click ama left button, alafu na kitaili cha katikati, sawa, ambacho hicho tutatumia kuzungusha. Hicho ndio ambacho tutatumia kufanyaje, kufanya kuzoom in na kuzoom out. Hicho tukikizungusha tuta zoom in na kuzoom out. Kwa hapa nikitaka ku zoom in hichi kitaili nitakizungusha kwenda mbele, sawa, nitakizungusha kwenda mbele, sawa. Nikitaka kuzoom out nakirudisha, nitakizungusha kwenda nyuma, sawa, hivi, sawa. Nikitaka kuzoom in nakipeleka hivi, nikitaka kuzoom out nakipeleka hivi, sawa. Kwa hivyo haya, hiyo shortcut ni kwa wale ambao wanatumia mouse. Sasa hapo unaweza kuwa unajiuliza bwana, mimi hapa ambaye sina mouse nafanyaje? Ngoja niwaoneshe. Kwa wewe ambaye huna mouse inabidi ufanye settings ndogo, umeona? Tukio uende kwenye edit hapa ili kuja kufanya hizo settings ili uweze kufanya hivyo kama nilivyofanya mimi, lakini bila kutumia nini mouse. Utakuwa unatumia kama unatumia laptop nini, utakuwa unatumia hiyo trackpad yako au touchpad yako, sawa. Kwa utaenda kwenye edit hapo, utakliki. Ukisha click utaenda kwenye preferences hapa, ambapo hapo kwa hapa pembeni wamekuonyesha nini shortcut yake na yenyewe. Kwa utakliki preference hapo itafunguka. Ila pia hebu tujaribu kutumia nini shortcut yake, ambapo umetuambia ni control nini, control comma, sawa, control comma. Kama tunavyoona hapo tumebonyeza control comma na pia nini dirisha letu la preferences limefunguka. Ukishafungua hivyo yenyewe ya kwako itafunguka kwenye input, sawa. Hapo kwenye input hakikisha hapo kwenye input, ukishaingia kwenye input hapo nenda kwenye sehemu alipoandika emulate 3 button nini mouse. Hapa ni sawa sawa na naiambia kompyuta kwamba bwana mimi sina mouse yenye batani tatu, sawa, ambapo kama nilivyoelezea yenye button ya kushoto, Kulia na kitaili. Hiki kitaili nacho kinahesabika kama button, sawa. Wanaita middle mouse button, sawa. Hiki hapa tutatia tiki hapa kwamba unaiambia kompyuta kwamba huna nini 3D button mouse. Kisha utafunga. Ukishafunga sasa wewe utafanya hivi ili kuzoom in na kuzoom out. Wewe utabonyeza control alt na left button ya kwenye trackpad yako au touchpad yako, alafu utaweka kidole chako kimoja ukiwa umeshikilia hizo batani zako tatu, control alt left button mouse pamoja na kidole chako ukiwa unakitembeza mbele au nyuma. Kwa ukipeleka mbele maana yake una zoom in, ukirudisha nyuma maana yake unafanyaje? Una zoom out. Sawa. Umeshikilia nini? Control alt pamoja na left mouse, yani button yako ya kushoto, sawa. Ehe, hivyo ndo namna ya kufanyaje ya kuzoom. Sawa eh? Kwa nimewaonyesha namna ya kuzoom kwa kutumia button mouse, shortcut ya mouse kama unatumia mouse yenye button tatu, pamoja na kama huna mouse. Kwa hiyo utatumia wewe ni mtumiaji wa laptop na unatumia hiyo trackpad ama touchpad, sawa. Nimewaonyesha. Kwa mimi nitaenda kuirudisha kwanza. Au ngoja kwanza niache tu kwanza kwa sasa hivi, sawa. Twende kwenye hiki kimkono, hii button ya mkono hii hapa chini, sawa. Tuendelee kwenye navigation inayofuata. Hiki kimkono cha hapa chini hiki kinakuwezesha kufanyaje? Kuhamisha, sawa. Kuhamisha nini? Kuhamisha hii view yetu, sawa, katika huu ulimwengu wa 3D. Ukibonyeza pap uka move mouse yako kama unatumia mouse, sawa. Ukibonyeza uka move mouse yako au ukabonyeza pale kwa left click kwenye touchpad yako na ukazungusha zungusha, ni sawa sawa unafanya hivi, sawa. Unatembeza hii view yako juu chini, sawa, juu chini, kulia kushoto, sawa. Unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo huu mkono unakuwezesha ni kama unaishika alafu na kuitikisa tikisa, unaweza kuipeleka kushoto kulia, kama ukiwa ni sawa sana kama umemkunja mtu hivi, sawa. Hivyo sasa shortcut ya hii kwenye mouse, shortcut ya hii kwa wale watumiaji wa mouse ni unabonyeza shift, sawa. Ngoja niweke mic chini. Shift, unabonyeza shift hii hapa middle mouse, alafu unatembeza na nini na mouse yako, unakuwa unaitikisa hii nini hii view yako, sawa. Unaweza kuitikisa view yako, ndio sawa sana kushika nini hiki kimkono hapa. Shortcut kwa wale ambao hawana nini, hawana mouse, kwa hao watafanya hivi. Wao ambao hawana mouse watatumia ile touchpad yao, sawa. Kama wataweza kama nilivyoelekeza, watapeleka pale kwenye kasa kwenye naniliu, watakliki, wata left click, alafu watachukua kidole chao watatembeza hivi, si ndio? Hiyo sio shortcut, hiyo ni kutumia hiyo button. Lakini shortcut yao sasa wao ni kufanyaje? Watabonyeza shift alt alafu left mouse alafu watatembeza kidole juu ya nini, ya trackpad yao au ya touchpad yao. Kwa ngoja tufanye hivi, watabonyeza shift, si ndio? Shift alt alafu left mouse alafu watatembeza hivi, umeona? Watatembeza hivi, sawa. Sasa na vile tulivyofanya na nini na mkono. Hivyo ndo jinsi ya kufanya ya kuhamisha au kusogeza view yako, sawa. Twende tukaone button inayofuata. Hii button inayofuata ni inaitwa toggle the camera view, yani ni sawa sana kusema unaingia ndani ya kamera yako hii. Sisi tulisema hapa kuna vitu vitatu, si ndio? Kuna vitu vitatu. Kuna hii kamera, mwanga, boxi, vitu vitatu. Kwa sasa unataka na niliwaambia kwamba hii kamera ipo sasa hivi hapa inatazama nini?
Hii box yetu. Kwa hiyo ukitaka sasa kuingia ndani ya kamera uone ile box linaonekanaje, ndio una click katika hii button. Umeona imetupeleka ndani ya nini? Kamera yetu. Sawa, hapa tunaona sasa jinsi box linavyoonekana tukiwa ndani ya nini? Kamera yetu. Ukitaka kutoka ndani ya kamera unabonyeza tena kwenye nini? Kwenye box yako. Kwenye hii nini hiyo button yako, sawa? Button yako ya kamera, toggle camera view, sawa? Tuone sasa shortcut. Hii haina shortcut ya mouse. Sawa? Ila ukipeleka hapa mouse yako inakuonyesha hapa chini. Umeona? Inakuonyesha. Ukisoma hapo toggle the camera view, shortcut ni numpad 0. Sasa hapa hii shortcut inawafaa kwa wale ambao wana keyboard kubwa. Keyboard kubwa yenyewe inakuwa na pande mbili kubwa. Ina pande mbili, sawa? Na upande ule ambapo una contain nini? Zile keys za siku zote ambazo ni muhimu sana, alafu ina upande ule ambao una contain namba tupu, sawa? Kuna num lock sijui, alafu kuna namba, kuna jumlisha kwa pembeni, kuna enter pia kwa pembeni, sawa? Alafu kuna kwenye namba hapo kuna mishale mishale ni nini? Huo upande ndio unaitwa nini? Numpad. Sasa ukibonyeza numpad 0 ndo unaingia kwenye nini? Kwenye hiyo toggle camera view, sawa, kwenye kamera yako. Ukibonyeza tena numpad 0 unatoka, sawa. Mimi hapa nina keyboard kubwa yenye upande huo wa numpad. Nitawekeni picha hapo ya keyboard hiyo yenye numpad. Alafu kwa wale ambao hawana keyboard yao haina numpad, sawa, haswa haswa wale watumiaji wa laptop, ngoja hapa nionyeshe setting ambayo unaweza ukaiweka kwenye kompyuta yako ili uweze kubadili zile namba zilizokupo juu hapo. Najua mnaziona kwenye keyboard zenu hizo sehemu zenye hiyo row yenye namba ndo ninayozungumzia mimi. Baada ya hizo button zenye F1, F2, sijui F3, F ngapi huko kuendelea, chini yake kuna hiyo row yenye numbers. Haya. Sasa kwa wale ambao hawana nini keyboard kubwa, utaenda kwenye edit, utaenda kwenye preferences au control comma, kisha utaenda kwenye emulate numpad. Hapa ni sasa unaiambia kompyuta, bwana, mimi sina nini numpad, hebu niwekee shortcut za au nibadilishie hii row ya naniliu ili niweze kutumia hiyo row kama numpad. Sawa. Kwa kufanya hivyo ndio umeiambia kompyuta hivyo. Kwa sasa hivi ukienda ukabonyeza moja kwenye hiyo row, kwa wale ambao hawana naniliu kubwa, ukibonyeza hapo yenyewe ina act kama nini numpad, sawa. Kwa hiyo nikibonyeza pap sifuri naingia katika view hivyo, sawa. Nikibonyeza natoka, sawa. Haya. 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 Sawa, tumeshaona namna ya kufanya kuingia kwenye kamera na kutoka kwa kutumia shortcut. Haya. Twende katika hii button inayofuata chini, ambapo hii button ya chini yenyewe inamaanisha nini? Yenyewe hii ni kubadilisha aina ya view ambayo tunaiangalia sasa hivi katika nini? Katika 3D viewport yetu. Sio katika kamera, hapana, aina ya view katika 3D viewport yetu. Umeona? Sasa aina ya views ambazo zipo katika 3D port hapa ziko mbili. Umeona? Kwa sasa hivi hapa tupo katika perspective view. Sawa? Kama hivi hapa unavyoona, waya huu unaonyesha kama umelala fulani. Tukiklik hapa waya unaonyesha umesimama. Hii inaitwa orthographic nini view. Umeona hapo? Yaani inakuwa inakuwekea kama vitu vyote kwa pamoja, yani kama katika muundo fulani hivi wa 2D. Sawa? Au tuseme katika orthographic ni kama view ambayo inakuonesha tu mwanzo, yani haikuoneshi mwisho. Sawa? Hapa mnaweza mkachanganyikiwa, ila ngoja nitawaonesha baadaye mbeleni. Sawa? Nitaelezea vizuri baadaye. Kwa kuna orthographic, hii ni orthographic. Ukibonyeza tena hapa, hii ni perspective. Haya, hii shortcut yake ni numpad 5. Kwa wale ambao hawana naniliu, hawana numpad, Wewe utabonyeza kama umeshafanya yale marekebisho ambayo nimewaelekeza, wewe utabonyeza 5 tu. Ukibonyeza 5, kwa wale wenye numpad utabonyeza numpad 5, itakupelekea katika hiyo orthographic view. Ukitaka kutoka katika orthographic view uingie katika perspective view, unabonyeza tena numpad 5, au wewe uliofanya marekebisho utabonyeza 5 yako hapo ya juu. Sawa eh? Haya. Twende katika hii gizmo yetu sasa huku juu. Hii gizmo yetu hapa juu kama mnavyoiona ni nyeupe, alafu ina virangi rangi na herufi tatu Z, Y, X. Kwa hizi rangi ukija huku ina hizi herufi ukija huku kwenye upande wake unaotazamana nao, sawa. Kwa mfano Y inatazamana na upande huku, X inatazamana na upande huku, Z inatazamana, zinakuwa negative kama umenotice, sawa. Kwa hiyo hii inatuwezesha kurotate na kubadilisha nini upande wa tunapoangalia, sawa. Kwa hiyo tukitaka kuangalia labda hivi juu tutabonyeza Z, sawa. Tukitaka kuangalia juu tutabonyeza Z. Tukitaka kuangalia chini, kwa nimesema hizo herufi zina negative, si ndio? Kwa hiyo pale tulibonyeza positive Z, kwa hiyo tunaangalia kwa juu. Tukitaka kuangalia kwa chini tutabonyeza negative Z, sawa? Ambapo kwa hapa negative Z iko upande wa pili wa Z. Kwa hiyo tukibonyeza hapo kwenye Z inakuja nini? Negative Z, sawa. Kwa hapa tunaiangalia ili box letu kwa upande wa chini. Kwa hiyo tukitaka kuangalia kwa upande wa kulia, sawa? Tukitaka kuangalia kwa upande wa kulia tunabonyeza X, positive nini? X. Sawa, ukibonyeza positive X hivyo itakuja upande wa kulia. Tukitaka kuangalia kwa upande wa kushoto tutabonyeza negative X. Kwa negative X hapa imekuja, sawa, kama mnavyoiona. Kwa huku tunaangalia upande wa kushoto. Tukitaka kuangalia kwa upande wa mbele tutabonyeza negative Y, sawa? Negative Y, sawa. Tukitaka kuangalia kwa upande wa nyuma tutabonyeza positive Y. Hii sio hapa, kwa hapa hii gizmo inatuonyesha kwamba tunaangalia kwa upande wa negative y, ndio maana hapa y ipo katikati. Kwa hiyo ukibonyeza hapo kwenye y katikati, maana yake unabonyeza y ile positive ya mbele kule, ubonyezi hiyo nilio. Sawa, kwa hapa sasa hivi tunaangalia katika positive y, huu ni upande wa nyuma, sawa. Sasa hizi zote zina shortcut. Hizi x, y, z, negative x, negative z, negative y, sawa. Hizi zote zina nini? Zina shortcut zake. Sawa, kama nikihover hapa around kwenye y, umeona nikiweka hapa kasa yangu kwenye y, kuna hayo maelezo. Uzuri fuata maelezo. Kasa, yani Blender imerahisishwa sana. Umeona? Hapo amekuandikia shortcut. Shortcut ni nini? Numpad 1. Kwa ukibonyeza 1, hapa itakupeleka katika nini? Y. Kwa nikienda kwenye Z hapa napo ananiambia nini? Na shortcut yake ni numpad 7, si ndio? Kwa nikienda kwenye, nikibonyeza kwa wale wenye ambao hawana keyboard kubwa utabonyeza 7, kwa wale ambao hawana, ambao wenye keyboard kubwa utabonyeza numpad nini? 7. Umeona? Itabadilika. Ikibadilika maana tunaangalia katika upande wa juu sasa. Kwa hivyo hivyo hizi zote zime contain nini? Hizo shortcut zao hapa. Ila sasa ukitaka uende kinyume, kwa mfano hapa mimi sinabonyeza numpad 7, si ndio? Bonyeza numpad 7 ikatupeleka katika view ya upande wa juu, yani top view tunaita. Top view. Imepeleka na numpad 7, si ndio? Ukitaka kwenda bottom view, yani uwe unaangalia nini hiyo box yako kwa upande wa chini, utabonyeza control numpad 7. Sawa? Utabonyeza kwa mfano hapo control numpad 7. Sawa, imenipeleka katika, imenirudisha katika, imenipeleka katika bottom view. Kwa hiyo nikitaka labda kupeleka kwenye nini x hapa, negative x, nitabonyeza control numpad 3. Ila nikitaka x nitabonyeza numpad 3. Kwa hiyo yenyewe ili uende ni negative inabidi ubonyeze control, ila ili uende positive inabidi uende na numpad. Kasoro tu kwenye y, kwenye y positive y ndio inakuwa na control numpad. Sawa? Ila Negative itakuwa tu na numpad 1. Sawa? Hivyo. Nadhani naeleweka. Kama sitokuwa naeleweka mtaniambia, mtaweka mapendekezo katika comment section. Hapo msisahau kucomment na kulike. Sawa? Msubscribe pia. Subscribe-uni, usipo subscribe toka. Sikutaki katika nani na yeye nawazingua bwana. Nafikiri siwapende, nawapenda. Haya, tuendeleeni. Kwa tumeshaona namna ya kutumia hii gizmo. Sawa? Na shortcut zake nini? Sawa? Sasa hapa ni nini tena kitu kingine cha kuelekeza? Hii gizmo unaweza kutumia kufanyaje? Kurotate. Kurotate. Umeona hii kitu hii? Ngoja tuihamishe kwanza hapo kwa kutumia mkono. Turudishe hapa. Hii kitu nikibonyeza kwenye hii sehemu nyeupe, nisipobonyeza herufi yoyote, sawa? Nikibonyeza hiyo sehemu nyeupe alafu nikashikilia nikawa naizungusha hivi, naweza kufanyaje? Kukizunguka kile kitu ambacho nataka nikifanyaje, nikiangalie, sawa? Hivi, sawa? Tumeelewana sijui? Nikikizungusha hicho kigizmo hicho, nikikizungusha nazungusha, ni sasa najizungusha mimi mwenyewe yani kwa kukizunguka, nazunguka kwa kukizunguka kile kitu, kwa kukiangalia kile kitu ambacho nakiunda. Kwa hiyo naweza nikabadilisha mwelekeo, sio wa kufanya, sio ule wa moja kwa moja, yani yule wa kwenye, sio kama hivi kubonyeza Z, X, Y, sijui ni nini. Sawa. Unakuwa unazunguka yani. Sawa, una rotate. Sasa hii pia ina shortcut yake. Shortcut yake kwa wale ambao wanatumia nini, mouse. Utabonyeza middle mouse ambacho ni hicho kitaili chapo juu ya mouse yako, wale wanaotumia 3 button mouse. Kikibonyeza hiko kikibonyeza afu ukawa unazunguka, unatembeza mouse yako. Ni sawa sawa unafanyaje? Una rotate. Sawa sawa, mimi sasa hivi mouse yangu inasumbua sana. Nitakapopata hela nitanunua mouse nzuri. Ila hii kwa sasa inasumbua kwa sitakuwa naitumia sana, lakini shortcut nzuri hiyo hapo kwa wale wenye mouse. Utabonyeza tu middle mouse na kufanyaje? Na kurotate. Sawa. Haya. Hiyo ndio shortcut yake kwa wale wanaotumia mouse. Kwa wale ambao hawana mouse sasa wao watafanyaje? Watabonyeza alt katika keyboard yao. Watabonyeza alt alafu left mouse. Ukishabonyeza left mouse, chukua kidole chako, tembeza katika hiyo trackpad yako au touchpad yako wale wanaotumia mouse, sawa. Umeona ilivyokuwa rahisi. Unakuwa unazunguka nini? Unazunguka lile box letu hapo. Sawa. Hizo ndio shortcut na namna ya kunavigate, ila kuna vitu viwili hapa vya kama ni muhimu tu kuvijua. Yaani ni kuvijua tu kwa ajili ni itakuwa vizuri kama mkivijua. Sawa. Kuna button moja katika keyboard yako ambayo inakuwezesha wewe kukusaidia kufanyaje kubadilisha zile views ambazo niliwaelekeza kwa kutumia kama tulivyokuwa tunatumia kwa Z, X na Y. Sawa, sasa kuna key moja ambayo unaweza ukaitumia. Kama mnaijua escape key. Escape key ni ile button ambayo ipo upande wa kushoto juu kabisa, juu kabisa, hiyo ni escape key. Sasa achana na hiyo button, kwa chini yake kuna button ambayo kuna kwa juu, kwa chini kama koma fulani, afu kwa juu kuna kama mstari fulani hivi umeyumba mara mbili hivi. Hiyo ndio inaitwa tilt key. Hiyo ndio key ambayo mimi nataka fanyaje uibonyeze. Sasa hiyo hebu ibonyeze hapo. Ukibonyeza unaona Blender inakuletea hapo nini? Inakuletea menu. Hiyo menu sasa kwa wale ambao watakuwa wanaona uvivu kubonyeza sijui numpad nini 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 nini, ukitaka kubadili sasa katika kwenda hizo XYZ, sawa, hizo XYZ kubonyeza katika hizo views za X, Y na Z ambazo ni top, sijui right na front, hizo utakutana nazo huku zote, wapo wamekuletea sasa zote wamekuwekea, sawa. Top view ambayo ndo Z, utaklik hapo, sawa. Ukitaka kwenda kwenye X, X ambayo ni right, Utabonyeza hapo nani, si ndio? Ukitaka kwenda kwenye, utabonyeza tilt key yako, utaenda kwenye left ambayo ni negative x. Sawa, ukitaka kwenda kwenye front utabonyeza tena nanili front hii hapa ambayo ni negative y. Sawa, ukienda kubonyeza tena, ukibonyeza back maana yake ni positive y. Sawa, kwa ukibonyeza tena hapo, ukitaka kwenda kwenye bottom hii ni negative nini? Negative z. Utaenda kwenye bottom tilt. Sasa hapa pia unaweza ukaenda katika view, ndio maana nikasema hii tilt key niweke huku mwishoni ili muweze kuvitumia kwa urahisi kwa kutumia tilt. Iko ndio maana nikasema hii ni kidogo angalau ni itapendeza mkiijua. Sawa. Kwa utabonyeza hapo, unaingia kwenye kamera, ukibonyeza tena tilt unaweza ukaenda kwenye nini? Bottom view, vile unavyotaka wewe. Sawa. Lakini ku rotate unaweza kutumia gizmo hapa, unaweza kutumia middle mouse, afu unatembeza mouse yako nini hivyo. Sawa. Au ukabonyeza alt left mouse kwa wale ambao wanatumia touchpad ama trackpad, kisha unatembeza kidole chako kwenye nini, unashikilia, hakikisha umeshikilia, ukiachia umebolonga. Sawa, haitofanya kama vile. Sasa kitu kingine ambacho nataka mkijue na ni cha mwisho kwa leo. Hapana, si cha mwisho, nitaonyesha tena kitu kingine cha kufanya. Ukienda hapa juu, umeona hapa juu hiki hapa, ukibonyeza view, ukaenda kwenye view, ukaenda kwenye viewpoint hapa, ukienda kwenye viewpoint utakutana na kamera, sijui top view, bottom, front, back, right, left. Ni kama zile kwenye ile menu. Kwa hiyo hii ni namna nyingine tu ya kuaccess zile, kwa au kutumia hii ZXY kama ukitaka kuangalia hivyo, lakini naona kama ni njia ndefu, ila ni muhimu tu kujua kwamba bwana unaweza ukafanya hiki kitu, si ndio? Ehe, unaweza kufanya kwa ukitaka kwenda kwenye top view hivyo. Ila pia hapa hapa kwenye naniliu, kama unaona hapa unaweza kubadilisha nini view ya kwenye nini viewport yako. Unaweza kaenda ukatoka kwenye perspective ama orthographic. Umeona hapa pembeni wamekuandikia namba. Kiklik pap vile vile. Sawa. Kikliki pap. Ngoja niweke, niwekaje, nizungushe hivi. Yaani nizungushe hivi. Tukienda hivi pap. Umeona? Na kuwekea katika orthographic. Toka pap hivyo. Nadhani nimeeleweka. Kitu kingine cha muhimu ambacho ni cha kukijua ambacho ndio cha mwisho nimesema kwa leo. Tufanye, tunataka tuseme tumecheza cheza au umecheza cheza, maana mimi siwezi nikacheza. Nyinyi hapo ndio mnaweza mkacheza. Si eti? Kwa sasa hivi mnaweza mkacheza cheza tu kwenye Blender. Ukawa umecheza sasa, umecheza ukajikuta umeenda mbali. Umeenda mbali. Uelewi hata vitu vyako, box lako lipo wapi, sio? Hatulioni sasa box letu. Unaweza ili kurudi katika box lako kwa haraka, unaweza kubonyeza key moja badala ya kusema uanze kurudi huku kote, uanze kurudi sijui ufanyaje, sijui uende wapi huko. Umeona, unaweza ukashangaa unajipoteza zaidi. Kama umepotea kama hivi ambavyo mimi nimepotea, unaweza kubonyeza key fulani hivi imeandikwa neno home, home, ukabonyeza home key. Sawa, button iliyoandikwa home key. Ukibonyeza home key inakurudisha katika nini? Box lako. Sawa. Kwa hiyo inakurudisha katika box lako ama kile kitu ambacho unashughulika nacho kwa wakati huo. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo basi mpaka hapo sisi tutakuwa tumeshafanyaje? Tumemaliza. Kwa leo tumemaliza video yetu. Kuna navigate na ndani ya Blender, ila ninachowaomba ni mpractice hivyo vitu ambavyo tumediscuss leo. Ni vitu vichache tu, navigation hii hivi tu hivi na vitu vitatu ambavyo ni kidogo ni muhimu kuvijua. Sawa. Kwa hiyo ninachowaomba tu ni practice, alafu subscribe, usisahau kusubscribe, like, share. Ukishare maana utakuwa unawawezesha wengine pia wapate kuona content ambayo mimi nafanyaje, nashughulika nayo.
Kwa kama wakipenda watakuja, utakuwa umewasaidia kuonesha mwanga kwamba bwana sehemu fulani kuna kitu fulani kinaelekezwa. Itakuwa vizuri sana, utakuwa umewasaidia wao pamoja na mimi pia. Basi sina mengi ya kusema, alamsiki kama Salim Kikeke anavyosema. Na kwaherini.